Ni kwamba naibu gavana wa kaunti ya Kisii Robert Monda amekashifu matamshi ya baadhi ya wanasiasa kuhusiana na mzozo wa mpaka wa kaunti ya Kisii na Nyamira. Monda amemrai gavana wa kaunti jirani ya Nyamira kuacha kutumia lugha uchochezi ambayo huenda ikaleta uhasama zaidi miongoni mwa jamii zinazoishi eneo hilo la mpaka. Haya yanajiri huku wazee wa jamii ya Keroka wakiwakashifu wanasiasa kwa kuingilia suala hilo la mzozo wa mipaka bila kujali athari za matamshi yao.
Please pull out of incitements. Don't discuss boundaries, matters, leadership in funerals. Instead of engaging other leaders to talk about what your issues are, then resolve them amicably. This is not the way to go. If you have gone to court, Your Excellency Nyaribo, just concentrate on court. We shall enjoin ourselves to that case and we shall answer you in the courts.
Yeah, mambo ya uchochezi haitatusaidia kitu tafadhali. Nyinyi ni watu wenye tumechagua viongozi, mnastahili kusema Keroka tutainua namna gani, tutaweka factory wapi? Mambo ya mipaka, hata hii mipaka ukianza kufanya sahizi utaweza? Kulingana na hii mipaka tukianza kusema sahizi, akina Sagini na Nyamweya ndio walikuwako wakati hiyo na akina Musa. Sasa sahizi mkianza mtaweza kuwafufua kutoka kwa kuja fanya nini? Hata nyinyi mnafanya vitu yenye hata ina maana, tafadhali viongozi.
Mimi kitu ningetaka kushauri hawa viongozi wetu, hasa Nyaribo. Mheshimiwa Nyaribo, usiamini kila mtu anakuja kukuambia mambo ya Keroka. Wote wale wanakuja kwako usiwaamini, kwa sababu kuna wengine wanakuja wakiwa na nia zao za kibinafsi, wanakudanganya mpaka inafika unaongea maneno mpaka inatushangaza sana.
Na